Ambao tulikuwa tunausubiri, mabibi na mabwana, tunakwenda kulifanya lile ambalo Tanzania walikuwa wanalisubiri, na sasa inakwenda kuzinduliwa jezi bora barani Afrika kutoka Young Africans Sports Club rasmi. 1, 2, 3. Thank you very much. Asante sana. Naomba picha ya kwanza ya kuunveil jezi, makamu mwenyekiti. Haya, tunaweza kushake hand na tunatazamika pia vile vile. Haya, mwingine Senzo Mazingiza, unaweza kushake hand na Engineer Hersi Said kutoka main club sponsor Tarimba Abbas Tarimba baba. It's your time to shake hand na Engineer Hersi Said na kutoka Young Africans mtendaji mkuu, makamu ni kaimu katibu mkuu Patrick Simon. Haya, twende kutoka kamati ya utendaji sasa, Alfat Haji, the time you make it happen. Mashallah, mashallah. Na mwanamama pekee kutoka kamati ya utendaji ya Young Africans ana shake hand. Twende Batenga naye pia kutoka kamati ya utendaji ya Young Africans. Ndugu yangu bwana diwani Said Kimchi Malisa wa kuona Watanzania kupitia Azam Sports HD, kwamba na wewe ulikuwepo. Mabibi na mabwana, asanteni sana wananchi wote, asanteni sana waandishi wa habari na live kutoka hapa Engineer Hersi. Nataka rasmi sasa tuanze kitendo cha awali cha kurudi na kumkabidhi main club sponsor jezi ya awali ambayo inakwenda kuvaliwa hivi sasa. Asante. Asante. Asante sana. Ewallah. Asante. Makamu mwenyekiti. Wasogee kati. Makamu mwenyekiti ndo amkabidhi. Sogea mbele, sogea mbele, sogea. Baba njoo upande huu. Makamu mwenyekiti. Haya, mkabidhi. Baba, haya, asante. Asante. Hii inaonekana live kupitia Azam Sports HD. Wana Kinondoni, Tarimba mmemuona huyo wana Kinondoni. Asanteni sana. Asanteni sana. Yes. Na cha kwanza kabisa kikubwa kwa wewe ambao hebu zoom kwanza, zoom waone. Ina architecture ya ramani ya Afrika. We are Young Africans Sports Club, na ndio timu ya kwanza katika harakati za kuomba uhuru wa nchi hii, imekuwepo katika harakati hizo. Hiyo ina reflect moja. Alafu ya pili, picha nyingine ina sophisticated ventilation, yani ile kutoa hewa ambapo unapokimbia inakuwa ile hewa inaingia kwa huko, kwa hiyo jezi haitoti. Na nyingine ina ile art ya weusi wa kuondoka, kwa sababu jezi yetu ina rangi kuu tatu. Ina rangi kuu tatu: kijani, manjano na nyeusi, zote ikireflect uasilia wa Afrika. Kwa hiyo hii ni moja kati ya jezi ya away jezi, na ikiwa na home jezi, na ikiwa hii ikiwa ni jezi ya goalkeeper kwa mwaka 2020. Asante sana babangu Tarimba basi Tarimba, na nataka nikabidhi kidogo neno kwako engineer kabla ya kwenda kwenye session ya mwisho. Live mtazamo wale. Asante. Na natoa ombi na pendekezo. Jezi hii kwa sasa inapatikana maduka ya GSM pekee, kuanzia GSM Pugu Mall, GSM Max Aura Mall, GSM Msasani Mall, Hunter Sport Mlimani City na klabu ya Young Africans pekee. Usinunue kokote, sio halisi. Sehemu nyingine yoyote haijafika, sio halisi. Nunua halisi upate kuichangia klabu ya Young Africans. Na kwa sasa tukio hili ambalo limeonekana live kupitia Azam Sports HD,
Tunashukuru sana na mabwana, Mungu awabariki na wote Mungu awatangulie sana inshallah.
mabibi na wote wamefika leo. Asante. Baba anasema
Mashabiki wapenzi
wanachama wanawakaribisha Kinondoni kwenye kampeni, uzinduzi wa kampeni, akienda kutawazwa kuwa inshallah mbunge wa jimbo la Kinondoni inshallah.
Wapo salama.
Asante sana, Mungu awatangulie.
Kipenzi cha wanayanga, Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Doni.
Na asante sana kwa
Manake sina zoom hiyo. Tena bonge la zoom.
Oa blaza, si una zoom huyu, si ana zoom huyu hapa, si ana zoom atoke.
Pia vile vile mashabiki na wanachama, asanteni.
Nilipiga. Oa wazee, oa blaza, una zoom blaza. Kama kiasi bwana.
Anajiwaza.
Hongera sana kwa uzi mpya wa msimu basi 2020 na 2021. Sisi bwana tulisema kwamba tusubiri, hatimaye imefika. Kazi kwenu wananchi na wenzenu wa upande wa pili, tukutane kutambiana.
Nimepiga.
Itakuwa inawakilisha pale ambapo kutakuwa na utata katika mechi zao. Kama ambavyo tunafahamu ni mara ya kwanza Young Africans wanafanya hiki ambacho wamekifanya, wakiongeza jezi ya tatu kama ambavyo waliwaahidi, na ni mwanzo mzuri wa kuelekea kwenye mabadiliko ya kimfumo. Lakini pia tunashuhudia uzinduzi wa jezi ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki na wanachama na wapenzi wa Young Africans, kwa sababu tukumbuke kuwa mchezo wa kwanza Young Africans iliweza kumaliza pasipokuwa na jezi mpya, lakini hatimaye leo kesho wanaelekea kwenye mchezo wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na jezi mpya ya msimu 2019 2020 2021, jezi ambayo itakuwa inawatambulisha hivyo mabingwa wa kihistoria katika msimu huo, na ni jambo ambalo naamini mapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga walikuwa wanalisubiria kwa hamu kubwa sana, na kama ambavyo unashuhudia jezi zenyewe zinaonekana ni jezi murwa kabisa, zimetengenezwa katika viwango vya juu, tunaweza tukasema hivyo kutokana na kile ambacho kimekuwa kikisubiriwa. Hili ni jambo jema kwa mashabiki. Kama unavyotazama mtazamaji wa Bona TV, hizo ndo jezi tatu za Young Africans msimu 2020 msimu 2021, jambo ambalo kila mmoja alikuwa anasubiri kuliona nini ambacho kinaenda kutokea.